Nishakwambia uzunguke uangalie mazingira yote huko ndani yamekaa sawa, upangilie vitu. Hii nini? Yaani naongea naye bado umesimama tu hapo. Piga goti hapo.
Binadamu ndo atakupa kazi, takufukuzisha kazi huyo huyo. Rafiki atakupa mchongo, atakunyima mchongo huyo huyo. Akiona nyota yako inang'aa, sifa kwa bosi
Asalamu alaykum shehe. Wa alaykum salam. Vipi hali?
Shwari.
Bwana shehe, mguni wako kwa wewe.
Haya.
Na kwa kweli nilikuwa na tatizo kidogo, naomba tusogee hapa tuongee, nikuelezee shida ambayo imenifika. Shehe, tatizo kubwa ambalo nilileta kwako, rafiki yangu kwa sasa nimekuwa simuelewi kabisa, na mimi ndio mshauri wake mkubwa sana, lakini kwa sasa amekuwa hataki kushauriana na mimi kwa chochote kile, na kibaya zaidi kwa ninapolala usingizini na kwa naota ndoto ametiwa ndani ya chupa alafu imewekwa chini ya mvungu wa kitanda chake.
Sasa.
Hicho ndo ambacho changamoto ambacho kinachoniumiza mimi akili sana. Lakini nimezungumza na mke wangu, ameniambia nikufuate, unaweza kunisaidia kwa vile nahitaji msaada kutoka kwako.
Basi mimi kwanza nikwambie pole sana kwa mtihani wa rafiki yako. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yote haya yatatatuka. Ila sasa hivi kuna sehemu naelekea.
Ndio.
Ila baadaye jioni utakuja nyumbani kwangu pale kwa mzee Magoma, si unapajua?
Nafahamu.
Utakuja nitakutengezea dawa ili uende ukamwagilie kwenye hiyo nyumba yake, kwa sababu vitu ambavyo vyote vimezikwa chini basi vitazirika, vitakuja juu, na ubaya wote utazirika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Sawa. Inshallah, asante sana bwana Sheikh.
Haya, asante naye.
Nitakushukuru sana yani. Kwa na changamoto kubwa sana rafiki.
Sawa. Usijali.
Haya, asante sana bwana.
Sawa.
Haya.
Sawa, kachukue mabuku usome. Pesa nitakupatia sawa mwanangu.
Mama na mwana. Vipi mama? Uko poa? Vipi na mama? Mnaona unapendezesha vizuri eh? Anaenda vizuri eh? Haya. Nenda kaendelee. Si unasoma?
Ndiyo.
Endelea na kuandika masomo. Haya. Hata sasa hivi sitaki hata mtu nataka niegemee vizuri hapa. Haya, ndio. Naendelea naendaje hapa na mtoto? Uko poa mpaka sasa hivi? Hakuuzi. Hivyo ndo ninavyotaka. Nataka umpende kama unavyonipenda mimi mke wangu. Sawa? Vipi nyumba naona nakupendezesha vizuri. Unang'aa kama jua. Umenuna nini tena mke wangu?
Nimechelewa kurudi.
Na si unajua mipango ya kazi mke wangu.
Kwa kazi na mimi bora mimi.
Wewe bora, lakini na kazi ndio inatufanyisha kila kitu sisi kukaa sawa. Usijali mali, sawa? Kuwa na amani.
Nishakuandalia maji.
Na usijali basi.
Kaoge.
Fanya maarifa basi ya msosi, sawa?
Haya.
Halo, vipi skuli? Umetokea ngapi kwanza darasani?
Nimepokea watatu.
Watatu. Watatu, unajua kama uko mbali?
Ndiyo.
Unatakiwa ujikaze, utokezee wa mwanzo. Umekosa, umekosa wa pili, sawa? Jitahidi mama. Utapokuwa unasoma vizuri, ukitokezea hivyo nakupa zawadi nzuri.
Baba na mwana.
Aka na mama vile vile. Sio mwana.
Lu mama ujambo?
Sijambo.
Karibu mwana. Wewe Luka kaa hapa na wewe ndo kaa hapa.
Wewe mume wangu naona umekaa ni kama hatuna safari baby, lakini
Si unajua alikuwa anakusubiria na anapanga na mtoto kuhusu masuala ya masomo.
ndio tu nikae kurudi jua kali nje.
Basi haya, ushakuwa tayari mama.
Mimi nishapata tayari.
Lu, na ukimbia kidogo eh?
Sawa.
Nikirudi nakuletea zawadi nzuri sana mama.
Sawa.
Baadaye.
Baba, baba, ushaona hichi kidude?
Umekipata wapi hichi?
Hicho nimekipata chini ya mvungu wa sebuleni watu wanapokunywa.
Inakuwa vipi hichi?
Huwa hichi mama anakizungusha hivi na akinia akisema tuchukie sote mpende yeye.
Vipi? Anasema anakizungusha, alafu yake anasema kwamba nikuchukieni nyote, nimpende yeye.
Tumpende. Ndiyo.
La haula wala quwwata. Asante sana mwanangu, ila akirudi usije ukamwambia kama nilikuwepo, eh? Sawa? Na vile vile akikuuliza, ukimwona anatafuta tafuta kitu, akikuuliza chochote kwamba kuna kitu natafuta, mwambie sijakiona. Sawa?
Sawa.
Nenda ndani, mimi naondoka baadaye.
Sawa.
Haya.
Nusu wanyama nusu watu, binadamu kichefuchefu, wamekosa roho hawana utu, sio ndugu wa damu.
Nilikaa wapi? Mwanangu chumbani nimesahau wapi? Sebuleni, chumba. Lu! Lu! Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Nilipotoka babako hajarudi.
Hapana.
Hajarudi? Nilikuwa na kidude changu hivi kidogo dogo hivi kama hivi tu cha kufanya fanya hivi. Yaani kidogo dogo tu. Umekiona?
Hapana.
Lu, kipo tu kidogo dogo hivi. Hujakiona?
Sijakiona.
Haya. Naenda kuharibika kumbe. Twende kwa mganga tu.
Salamu alaikum. Wa alaikum salaam. Bosi wangu samahani kidogo. Kidogo. Kuna nini bosi? Nataka ukajionee mwenyewe kule nyumbani. Si tumalizie tu. Hamna, utakuja kupata wakati mwingine.
Mangware, karibu tena, karibu tena, karibu.
Asante mganga. Mganga, ile dawa ulionipa nilipoiweka pale sipaoni na sioni. Kwa hiyo nakuomba mganga unisaidie dawa nyingine.
Siwezi kukusaidia wewe.
Mganga, nitampoteza mume wangu, nakuomba.
Nilikuuliza mara nyingi nyingi,